Taarifa kubwa kutoka nchini Ukraini, tunaambiwa rais wa nchi hiyo amesema kwamba wanajeshi wake wanazidi kusonga mbele ndani ya ardhi ya Urusi. Rais wa Ukraini Zelensky amesema wanajeshi wa nchi yake wanazidi kusonga mbele ndani ya mkoa wa Russia wa Kursk na kudai kwamba mamia ya wanajeshi wametekwa nyara katika shambulizi kubwa kufanywa na jeshi la kigeni kwenye ardhi ya Russia tangu vita vya pili vya dunia. Kyiv imesema kwamba inadhibiti maeneo 74 kusini magharibi mwa Russia. Katika tukio tofauti, Ukraini ilishambulia usiku kucha viwanja vinne vya ndege vya Russia kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani katika shambulizi kubwa la aina yake tangu Moscow ilipoivamia Ukraini miaka miwili na nusu iliyopita. Wakati Ukraini ikikalia mkoa wa Kursk kwa wiki mbili sasa, Zelensky amesema kwenye mtandao wa kijamii kwamba tunaendelea kusonga mbele kutoka kilomita 1 hadi kilomita 2 katika eneo tofauti tangu mwanzo wa siku. Viongozi wa Russia walikiri kusonga mbele kwa Ukraini katika mkoa huo, lakini walisema kwamba walizima juhudi za wanajeshi wa Ukraini kutaka kusonga mbele zaidi ndani ya mkoa huo. Kule nchini Venezuela tunaambiwa kwamba baraza la uchaguzi la Venezuela linalokabiliwa na shinikizo kufuatia matokeo yaliyompa ushindi Nicolas Maduro limeikosoa ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusiana na matokeo hayo likisema kwamba limegubikwa na uongo mkubwa. Ripoti ya awali iliyochapishwa siku ya jana na jopo la wataalam wa uchaguzi wa Umoja wa Mataifa limegundua kwamba CNE ilishindwa kutekeleza kikamilifu misingi ya uwazi pamoja na uadilifu. Baraza hilo limetangaza ushindi wa Maduro kwa asilimia 52 bila ya kutoa mchanganuo. Matokeo hayo yamekuwa yakipingwa na upinzani, Marekani, Umoja wa Ulaya na baadhi ya mataifa ya Amerika ya Kusini. CNE siku ya jana imesema kwamba ripoti hiyo imejaa uongo na inakanganya na kusisitiza kwamba shambulizi la kigaidi katika mtandao liliwazuia kutoa mchanganuo kamili wa matokeo hayo. Wizara ya mambo ya nje ya Venezuela pia imekataa ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa. Katika hatua nyingine, rais wa Brazil pamoja na Colombia wamezungumza kwa njia ya simu na kuangazia namna wanavyoweza kupata makubaliano ya kumaliza mgogoro nchini Venezuela siku ya jana, hii ikiwa ni kulingana na Rais Luiz Inácio Lula da Silva wa Brazil. Amesema kwamba nimezungumza kwa simu na rais wa Colombia ili kujaribu kuona kama tunaweza kupata namna ya kufanya suluhisho matatizo ya nchini Venezuela na kuona kama tunaweza kurejesha tena utulivu nchini humo. Mazungumzo hayo yaliwajumuisha kati ya rais wa Brazil pamoja na rais wa Colombia yalifikiwa baada ya rais wa Mexico kujiondoa kwenye mkakati huo wa marais watatu kuelekea katika mzozo huo wa kisiasa nchini Venezuela, vyanzo viwili vilisema. Brazil pamoja na Colombia wamekuwa wakiratibu juhudi zao za kidiplomasia katika kusuluhisha mzozo huo wa Venezuela ulioibuka tangu matokeo hayo ya baada ya uchaguzi wa Julai 28. Lula Petro pia ametolea wito mamlaka za Venezuela kuchapisha matokeo hayo kwa kina. Mexico kwa upande wake imesisitiza kwamba mzozo huo baada ya uchaguzi unaweza kusuluhishwa na wananchi wenyewe na Venezuela. Hili ni suala linalowahusu wananchi wa Venezuela na kile tunachokitaka ni eneo hilo kusuluhisha mzozo huo kwa njia ya amani tu. Pamoja na viongozi hao wa mamlaka ya Amerika Kusini, Rais Joe Biden wa Marekani naye amezungumza na rais wa Panama kwa njia ya simu na kuelezea wasiwasi wao kuhusiana na udanganyifu mkubwa katika mchakato wa kuhesabu kura nchini Venezuela. Ikulu ya White House imesema hilo. Kiongozi wa zamani wa upinzani ambaye pia aliwahi kugombea dhidi ya Maduro na ambaye aliwahi kufanya kazi kwenye CNE amesema siku ya jana kwamba angeiomba ofisi ya mwendesha mashtaka kuanzisha uchunguzi wa jinai dhidi ya wafanyakazi wenzake wa zamani kwenye baraza hilo la uchaguzi. Na mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tukaangalie taarifa hii kutoka katika shirika la afya duniani WHO ambayo imetangaza Mpox kuwa ni ugonjwa hatari kwa afya ya umma duniani. Shirika la afya duniani WHO limetangaza katika mkutano wake siku ya jana Jumatano kuwa ugonjwa wa Mpox ni dharura ya kimataifa ya afya kwa umma. Mkutano huo ulifanyika siku moja tu baada ya kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza katika bara la Afrika CDC CDC kutaja ugonjwa huo kama ni dharura ya afya ya umma katika bara la Afrika, huku visa vikiwa vimeongezeka kwa asilimia 60 tangu mwaka jana, pamoja na vifo kuongezeka kwa asilimia 19, ukiwa umetangazwa kwa mara ya kwanza kama ni hatari kwa afya ya umma katika bara la Afrika. Tangazo hilo la WHO linafanya iwe rahisi kuharakisha mchakato wa kupata na kutekeleza ufadhili, kuchukuliwa kwa hatua za kimataifa za afya ya umma na kuwepo juhudi za pamoja kudhibiti ugonjwa huo. Linasaidia pia kwa kuharakisha utafiti. Aidha, aina mbili kuu za virusi vya Mpox zinajulikana kama Chande 1 na Chande 2. Kirusi kilichokuwa na ukali Chande 2B kinasababisha mlipuko wa kimataifa mwaka wa 2022 ambao WHO iliutangaza kama ni dharura ya afya kwa umma. Mkurugenzi wa WHO alizungumza mlipuko huo mpya katika hotuba yake ya kufungua mkutano siku jana. Alisema kwamba hatukubaliani na mlipuko mmoja aina ya Chande 1, tunakabiliana na mlipuko kadhaa aina tofauti ya chande katika nchi nyingi na njia tofauti ya maambukizi na viwango tofauti vya hatari, ukiongeza kuwa jibu sahihi pamoja na madhubuti linahitajika kushughulikia ugonjwa huo. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba Marekani imesema kwamba imeshtushwa na nguvu zilizotumiwa na polisi wa Tanzania kuwakamata wapinzani. Marekani imesema kwamba imeshtushwa na ripoti kwamba polisi wa Tanzania walitumia nguvu kupita kiasi walipokamata wanachama kadhaa wa upinzani kutoka katika mkutano wa vijana uliopangwa na uliopigwa marufuku wiki hii. Viongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema wakiwemo mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe pamoja na naibu wake Tundu Lissu pamoja na wafuasi wao walikamatwa kabla ya mkutano wa vijana uliokuwa umepangwa kufanyika siku ya Jumatatu katika jiji la Mbeya. Makundi ya haki za kibinadamu pamoja na wapinzani wa serikali wamekosoa kukamatwa kwao, wakisema kwamba wanahofia inaweza kuwa ni ishara ya kurejeshwa kwa juhudi za kuutisha upinzani kabla ya uchaguzi wa taifa wa mwaka ujao. Tumeshtushwa na ripoti ya kuaminika kwamba polisi walitumia nguvu kupita kiasi wakati wa kamata kamata ya hivi karibuni, balozi wa Marekani nchini Tanzania amesema katika taarifa yake. Ameongeza kuwa majeraha yaliyowapata yamesababisha baadhi ya wanachama wa chama cha upinzani kulazwa hospitali. Polisi walisema watu wapatao 520 walikamatwa nchini kote wakidai kuwa vurugu zilikuwa zimepangwa. Chadema inadai viongozi wake wakuu walipigwa wakati wa kukamatwa kwao na kutuhumiwa na polisi kuwatesa. Polisi walitumia vifaa vya umeme kuwatesa watu wakati wa kuwakamata, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alisema katika taarifa yake.